Changamoto ya uvuvi haramu imeathiri sekta ya uvuvi, hasa kupungua kwa samaki na mazalia yake katika Ziwa Victoria, lakini kwa sasa upande wa wilaya Chato uvuvi haramu umepungua kwa kiasi kikubwa. Hii ni baada ya serikali kuendesha operation.
Kwa sasa hivi idadi imepungua baada ya serikali kuingilia. Serikali za wilaya sasa hivi zinatoa msaada, halmashauri pamoja na idara ya uvuvi Tanzania. Kwa hiyo idadi ya wavuvi haramu imeanza kupungua.
Kupungua kwa vitendo vya uvuvi haramu kumechangia kupatikana kwa samaki wakubwa na kwa wingi, na hivyo kufungua fursa ya uwekezaji wa viwanda vya kuchakata samaki.
Hii itapelekea viwanda vyetu vya samaki vilivyofungwa maeneo mbalimbali kuweza kufunguliwa tena. Na nifurahi kuwaambia umma wa Tanzania tulioko hapa kwamba Chato tuna mwekezaji ambaye anataka kufungua kiwanda cha kuchakata samaki. Kwa hiyo ni nafasi yetu sasa kuona kwamba samaki walio kwenye ziwa hili wanahifadhiwa kwa ajili ya uvuvi endelevu ambao utanufaisha wananchi walio wengi na hata vijana wetu hao ambao sasa hivi wanakuwa waweze kuona kwamba rasilimali za nchi hii tumezilinda.
Katika kupambana na uvuvi haramu, Hifadhi ya Taifa ya Rubondo imetoa msaada wa boti yenye injini yake kwa kikundi cha Geza Ulole kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika vijiji vitatu vilivyopo mwambao wa Ziwa Victoria.
Hapo awali tumekuwa tunalinda kwa kutumia kasia, yani kwa kusoza, na ndipo tulipochukua hatua za kuwaona viongozi kuelekeza, tukawa tumeungana na hawa ndugu wa Hifadhi ya Taifa ya Rubondo na mpaka leo hii wameweza kusaidia na kukabidhi vifaa hivi. Kwa hiyo hali imeboreka, tutalinda vizuri zaidi na kupata ufanisi.
Esther Sumira, Azam News.